Ndugu makatekista, ndugu waumini wote, wageni waalikwa wote, mabibi na mabwana, habari za mchana. Ndugu wageni wetu maalum, awali ya yote tunapenda kumshukuru Mungu na kutoa shukrani zetu za dhati kwa kufika kwenu hapa kwenye kigango chetu cha Yesu Kristo Mchungaji Mwema Mmoja. Ndugu mgeni rasmi, ni heshima kubwa kwetu kukukaribisha katika hafla hii ya kipekee. Tunapokutana hapa leo, tunakumbuka umuhimu wa ushirikiano wetu katika kuimarisha jamii na kueneza ujumbe wa upendo wa umoja. Kanisa letu lina jukumu muhimu la kuwaongoza watu katika njia ya haki na ukweli. Ndugu wageni maalum, harambee hii ya ujenzi wa kanisa ni mwendelezo wa harambee iliyofanyika mwaka 2021 chini ya usimamizi wa paroko wa parokia teule ya Yohani Paulo wa Pili na kamati tendaji. Harambee hiyo ilifanyika chini ya mgeni rasmi Lweshiye Siria. Maono ya wanakigango waliona kuna haja na tija ya kuwa na kanisa kubwa litakalowatosha Wakatoliki wote wa Mtimoja. Ndugu mgeni rasmi, harambee hiyo ndiyo iliyoipa kigango cha Yesu Mchungaji Mwema matumaini na kupelekea kujenga kanisa kubwa na zuri yenye hadhi hata ya kuitwa parokia kulingana na ukubwa. Tumefanikiwa kujenga fensi ya kanisa na kupunguza usumbufu wa wanyama wa kufugwa kuingia kanisani na kuleta uharibifu ndani ya kanisa. Changamoto. Ndugu wageni maalum, palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Tuna uhaba wa pesa kiasi cha milioni 54 na zaidi kwa ajili ya kumaliza kanisa letu, ikiwa tuna uhitaji kusakafia chini na kuweka tiles, kumaliza madirisha, jenga sakristia imara, kuweka tabernakulo, kumalizia madirisha ya kanisa, jenga altare na kuinua mahitaji yake ikiwa ni meza na viti. Tunalo tatizo la geti, kwani tumeweza tu kuzungusha fensi ila hatukuweza kuweka geti au mlango. Tunao ukosefu wa walimu wa kufundisha kwaya, hivyo inapelekea wanakwaya kukwama pale wanapotamani kusonga mbele. Waheshimiwa wageni wetu maalum, tunayo mapendekezo yafuatayo. Tunaomba na tunatamani kupata kiasi cha shilingi milioni 54 kwa ajili ya kumalizia ujenzi wa kanisa. Tunaomba kupata vyombo vya mziki kama kinanda, kayamba na spika. Tunaomba kuwa na walimu wa kwaya wa kuweza kutimiza haja ya kigango cha Mtimoja. Tunahitaji pia kujenga mazingira bora kwa ajili ya ibada zetu ili kila mmoja ajisikie salama na kupokea baraka kutoka kwa Mungu. Shukurani. Tunapenda kutoa shukurani zetu za dhati kwenu ndugu wageni wetu maalum kwa kukubali kuwa nasi leo. Tunatambua juhudi zenu katika kuleta maendeleo katika jamii yetu. Pia tunawashukuru wanakijiji wote kwa ushirikiano wenu mzuri ambao umekuwa ukifanya tufanikiwe kila malengo yetu. Mwisho, ndugu wageni rasmi, tunakuomba uendelee kutuunga mkono katika kazi zetu zijazo. Tunaamini kwamba pamoja tutafanikiwa zaidi.
Mimi nimebatizwa Mlutheri, nimebarikiwa Mlutheri, lakini nimesali sana Kikatoliki kwa sababu ya mama yangu mzazi. Nimemwambia baba paroko Father Shirima kwamba nimesali pale Arusha kanisa San Teresa, nimesali kwa Father Babu, nimesali San Joseph pale Dar es Salaam, akiwa akinihadisia hapa historia ya kigango chetu cha Mti Moja chenye baraka kubwa sana. Lakini kwa ilivyokuja ilichangamsha mno sana.
Ore peelotu kwaya paarai tenewueji ele nyaaka aitagol iyiok oleng.
Kwa hiyo mke wangu amenituma kesho aje achukue shilingi milioni 1 pale nyumbani.
Yes.
Naomba nimtume kijana wa familia ambaye ni mwanakamati, ndugu yangu Alais, kesho asubuhi uwaletee kwaya.
Alo airriwaa Alais, ore taisere tedekenya wou nasieku ina milion eton irowua enaduo kwaya.
Asanteni sana.
Santo.
Nilikuwa nasema lazima mjivunie watu wa Mti Mmoja.
Elaa ajo ishiakinore piishipakinono iltung'anak le Mti Mmoja.
Ameniambia hapa Father Shirima
Atiaka Shirima nchere
kwamba askofu wa kwanza wa Kitanzania
ore olaskofui ledukuya lolosho le Tanzania tiana matua nara enaa Larusa
kwa dayosisi ya Arusha, Askofu Fortunatus Lukanima.
ina arna taa naipoto Fortunatus Lukamuna
Hivyo hivyo inafaa.
nejia ake ore peepuo
Yeye wakati amekuja dayosisi ya Arusha
ore peelotu enaalo nara enoltiren Larusa
alipokelewa kwa mara ya kwanza kwenye kigango cha Mti Mmoja.
naa ore ewueji niteraki ang'amunye naa enewueji ena kutoto e Mti Mmoja.
Kwa hiyo Mti Mmoja, kigango chetu kipo kwenye historia ya Ukatoliki dayosisi ya mkoa wa Arusha.
Metaa ore ena kutoto inyi etii atua ndamunot kumok ena kanisa e Lutheran, ena kanisa e Roman Catholic tena toltiren la Larusa.
Kwa ni sawa sawa kabisa alivyosema mwenyekiti wa kijiji
Enaa enatejo olorika lenkijiji
kwamba hili kanisa ni kubwa.
ajo ore ena kanisa naa sapuk,
Hata Father ameniambia
atiaka ake sinye olarikoni le kanisa, ore ena kutoto
hichi ni kigango, lakini kina kanisa kubwa kuliko parokia.
neeta kanisa sapuk alang duo manyisho kitok e kanisa te Makuyuni.
Kwa hiyo hongereni kubwa sana.
Metaa kincho ntae enkisisa sapuk oleng.
Lakini kipekee nisiwe mchoyo wa fadhila.
Kake ore sii peemaaku olopiak loonkishoorot, etii olarikoni lang
Yuko kiongozi wetu, mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa wa Chama cha Mapinduzi
nara sii obo loltung'anak arikok tiatua enkiguana kitok le CCM torgilata le Monduli,
kutoka wilaya ya Monduli, ndugu yangu Loishie Siria.
naa ilo alashe lang ilo loishie Siria.
Lazima nimpongeze kutoka sakafu ya moyo wangu.
Elaajoki ashe oleng napuku tiatua ajo ore tiatua likiorot naatolikioyioki,
Leo tutamkumbuka kwamba ndio alianzisha,
kidamu ajo ninye oiterua ena siai.
na
Naa ore nkolong'i pookin,
siku zote kazi ambayo tutaongeza juu yake
ore esiai pookin nara enchumata enataasaki,
tutakumbuka kulikuwa kuna mkono wa ndugu yetu Loisia Shiria.
naa ekidamu ake ajo ninye orkitamanyishoi lena aji nekitesheta.
Kwa ndugu yangu hongera sana.
Kijoki iyie ashe oleng Siria.
Lakini wapongeze wazee wangu, wamenipokea tangu nimefika hapa saa 4 asubuhi.
Kake ajoki ake ashe irpayiani laa papa laatang'amutua aiteru Nasirie paalotu ene,
Mzee Andrea na Profesa Kilusu.
papa lang Andrea tenebo Profesa Kilusu.
Hao ni wazee wamenilea,
Ore kulo laa papa naitubulutua,
lakini walikuwa ni marafiki wa mzee wangu.
kake ilchoreti apa sii loloiu iyiok.
Lakini nimependa kuwaona bado wana afya njema,
Kake atishipe oleng painepu eton ake egol neeta embiotisho oleng.
lakini kwamba bado vile wanaweza kushiriki shughuli za kiimani kama hivi za Mungu.
Kake ore enaipirta pookin naa eng'arunoto osiaitin nijo kuna. Ai, asante sana baba. Wow. Ilo papa nkae.
Kwa wazee wangu nawashukuru kwa mapenzi yenu mema,
Metaa ajoki ntae ashe oleng laa papa. Ore tenyorrata inyi sidan oleng.
lakini naona marafiki zangu
Kake atadua sii ilchorueti lainei laa papa lenkang e Mesopiro
wa Boma Mesopiro wa kanisa pale la Ngurumo,
lina kanisa naji ene Ngurumo ya Upako tenewueji naji Orkatani City.
nimealikwa mara mbili tatu sijafika bado.
Alaipotoki iyie nkolong'i kumok kake itu abaya.
Ninaomba radhi mbele za watu,
Ajoki ake ntae entapalikiaki tedukuya olosho kake alotu tukul.
lakini nitakuja. Lakini pia nimefurahi kuwaona.
Kake atishipe paadol intae. Totiwuo anaa alang'arie kina.
Tunaishi kwa karibu, yeye na dada yake Edna.
Ore iyiook o ninche nijo kitatanikinote tenebo enkanashe Edina,
Lakini tunamkumbuka mzee Mopukori.
kake kidamu papai lang Mepukori
Alilelewa Kimasai vizuri,
amu oltung'ani oitubuluaki tiatua orkuak lormaasai sidai.
akaja kupewa uongozi wa jamii, akawa laiguana ni mkubwa mzuri.
Neponu aihang'asiata erikore tiatua olosho lormaasai metaa olaiguanani sidai oleng.
Akashiriki mashauri magumu mengi sana ya jimbo la Monduli,
Neng'aru nkiguana naagol tukul akeyie naipirare akeyie orkuak lormaasai.
na alikuwa na busara na mjanja wa akili sana.
Naa oltung'ani apa bioto oltau naa oltung'ani oota eng'eno nagut oleng.
Alisaidia sana watu.
Netaretoyie iltung'anak oleng.
Lakini bado katika umri mkubwa akahamia kuhamia dini nyingine,
Kake ore ake etaa oltung'ani kitok nidurraki enkae shoto.
akawa Muislamu,
Neeku osilamui.
na kwenye Uislamu pia wakampa heshima, wakamwita Alhaji.
Nihori enkarna kitok naji Alhaji anaa nanu amu ajitoi nanu Alhaji Abubakari Salum.
Mungu akamwita amepumzika.
Neipot Enkai nitoki sinye ena alo dukuya oombarakinot oosiparot.
Lakini leo tunakuja
Kake ore taata nikietuo
kwenye harambee ya kanisa Katoliki,
atua ena harambee kanisa Katoliki.
mke wake Mama Edna yuko kwenye kwaya,
Ore entasat enye niking'asia taa amu etii ninye atua kwaya kuto Edina taa.
mtoto wake Alais yuko kwenye kamati,
Ore Alais netii sinye atua enkamati.
mtoto wake Edna yuko hapa nyuma anahangaika.
Netii sinye Edina egira sinye ang'uyanaki aas mbarakinot atua.
Nimesahau pia kwa cheo chake, Edna Mepukori ni mjumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi kutoka wilaya ya Monduli pia wakishirikiana na Syria.
Naa enkarikoni tiatua nkasian naara nooljumbei lerikore orkiama le CCM ing'ua orgilata le Monduli.
Mwanadada machachari,
Naa eselenkei nabor naata olning'o oleng
kiongozi mzuri,
naa enkarikoni sidai.
lakini zote hizi ni hazina za mzee wetu Alhaji Laigwanani Mepukori.
Ore nena pookin
Mpango huu mzuri ambao umepangwa
enijo ore ena nadanyaki sidai oleng
na wanakamati na hata nyie ma MC
etii enkamati tenebo yiok ilairorok kitaasa esiai, entooshoki yiok nkaik, kitaasa esiai sapuk oleng.
mmefanya kazi kubwa sana kwa ambayo mmeweza kuhakikisha
Kitisipaitie ajo
kila aliyeshiriki leo hii,
ore pooki tung'ani otabawua ene,
kila aliyeshiriki mjumuiko huu
ore oloewuo atua ena tumo
hajarudi nyumbani na hata senti 5 mfukoni.
itu eshuko, kigila iltung'anak nikintipipaki elukesoi nabayie.
Lakini la pili, naomba niwape pole.
Kake ajoki intae poleni ake,
Nimefika Monduli siku chache,
atabawua Monduli aata nkolong'i kuti oleng,
lakini nimepita kwenye bwawa letu la Nanja
kake aima embata eluanya Nanja
ambao najua vijiji vyote hivi vinahusika.
nayiolo ajo ore kuna kijijini pookin naa ninye ing'oritata.
Nimepita, hali sio nzuri,
Aimua taa toi nijo iyie mee sidai emua, ele etii etoyio iyie naleng.
kuna ukame, lakini nasema yote ya kumshukuru Mungu.
Kake pookin enikijo Enkai maishoo enashe.
Nilifurahi kwamba wazee niliwakuta jana wananyoshea maji,
Atishipe oleng ajo ainepua laa papi itookiko teine,
wakasema tunamshukuru Mungu,
nejo kijoki ake Enkai ashe,
tunamshukuru Rais Samia Suluhu Hassan
kijoki ake sii ashe Samia Suluhu Hassan
kwa sababu sasa hivi hatuna cha kumdai serikali.
amu meeta naake ene nikijo itu itaas iyiok erikore.
Tulipata matatizo makubwa, serikali ilikuja kutuokoa kwa nguvu kubwa sana.
Kinoto enyamali sapuk, neelotu erikore tengolon pookin aponu asaru iyiok.
Bwawa letu lilipasuka,
Etigile apa eluani ang' nebau erikore.
serikali ilifika. Lakini sio hivyo tu, nataka niwakumbushe kwamba sio ndoto.
Kake mee nejia ake, aitadamu ntae ajo mee enkiti
Ule mradi ambao tumesaini mwezi wa 11 mwaka jana wa vijiji 13
ore enapa barakinoto nikitaasa tolari otulusoyie toonkijijini 13 oo milioni 10 orpisiai 20 orpisiai.
vya bilioni 21, tayari ile kambi imeanza kujengwa
Idipaki toi aitobira ewueji neesieki esiai, nidipaki aitobira enkopis.
na ofisi inajengwa. Nadhani watu ambao wanapita Nanja wameshaiona,
Kajo ore ake iltung'anak oimita embata Nanja adolta ake nena pookin.
na nilikuwa nasisitiza kila saa, wakati tunasubiri ule mradi utoe maji,
Najokito ake ntae irishat pookin. Ore kigira aanyu ina barakinoto,
hizi fedha za serikali zinazotumika
ore kuna pisai e serkali naagirai aasishore, nikitejo nchoo easishoreki.
ambazo nimesisitiza, ninaomba sana mkaajiriwe mpate fedha hizo.
Aamonu ake peyie ipuopuo naa peyie ihori ntae nena pisai. Oitautuo iltung'anak lolosho le Tanzania,
Lakini fedha ambazo nimeomba mimi Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya wananchi wa Monduli.
kake mpisai natoomono enkarikoni olosho le Tanzania tenkaraki iltung'anak le Monduli.
Kwa hiyo naomba msimamie huo mradi,
Entasheki ilo mradi esidai,
lakini tuombe Mungu tupate maji, tupate mvua ya nafasi ya kiasi
kake omon Enkai pee kitum enkare, nikitum enchan eng'asiata akeyie nemetoki aitau duo
ili mabwawa wetu yajae.
peyie eigany eluani ang' enkare.
Kumalizia, niwashukuruni tena wote.
Ore taa paitabayie, ajoki ntae ashe oleng
Kwanza niwashukuru kwa kazi kubwa sana wageni rasmi wote.
tesiai nataasa duo.
Kwa hiyo mimi nilikuwa natamani niwaambie kwamba kila mgeni rasmi,
Ajoki ntae ore pooki tung'ani oyewuo aipotoki enaa olomoni lenkanyit.
sasa mimi nawapangia, kila mgeni rasmi
Ajoki nanu ntae inji. Ore pooki mgeni rasmi
atanisindikiza kwa ng'ombe.
ketoning'o taa.
Mbona mshangilii?
Enyorimooshoki nkaik tine.
Kila mgeni rasmi
Ore pooki omoni ake ipoto tenewueji lenkanyit, ake alo sinanu airoriaa tenkiteng'.
atanisindikiza kwa ng'ombe. Mzee Malali, naomba waambie wote hawa,
Toliki papa lai le Malali iltung'anak pookin.
na dadangu Namelok ambaye yupo,
Ore enkanashe ang' Namelok nemetii, tenebo oldisi Kalanga orkulie pookin naaba loipotoki.
na ndugu yangu DC Kalanga na wengine wote waambiwe, kila mgeni rasmi nimeomba ng'ombe mmoja,
Atoomono pooki mgeni ipotoki tene paisho enkiteng' nabo.
lakini kila
Kake ore pooki tung'ani lenkamati,
mwanakamati anipe mbuzi mmoja.
ore pooki tung'ani lenkamati naisho enkine nabo.
Wanakamati, mmesikia?
Ala isidai nimbelekenya ore ena itoning'o?
Mmenisikia? Lakini kwa kila mwanakamati anipe mbuzi mmoja.
Kila mwanakamati atoe mbuzi.
Kwa hiyo wageni rasmi wanipe ng'ombe mmoja, wanakamati wanipe mbuzi mmoja kila mmoja.
Metaa ore ilomon lenkanyit nishori enkiteng', ore enkamati nitau nkineji.
Tunakwenda kwenye kura tarehe 27.
Kipuoito engelare nara enaipirare nkutot tenebo nkitongojini ooljumbe le serkali enkijiji ntarikini 27 olapa le 11.
Ni kura za kuchagua wenye viti wa serikali ya kijiji.
Larikok 7.
Kwanza umfahamu umuhimu wa kura ile.
Nchere nabo tayiolo endilata ina kura enkipirta.
Wenye viti wetu wa vijiji
Ore loolorikashi loonkutot
wana mamlaka makubwa sana.
naa iltung'anak kituak iyie tiatua erikore.
Tunahitaji watu wenye busara kubwa sana.
Kiyieu iltung'anak aata eng'eno nagut oleng', kake mee nejia ake.
Lakini sio hivyo tu. Ukifika kujiandikisha
Enibaya ina matua nilo asirie kewon.
hauulizwi kitambulisho chochote.
Mikinkilikuani enkitambulisho nara akeyie duo enaishiakinore piiyata.
Ukifika kwenye kituo, narudia,
Aigil ake ajo enibaya inewueji nesirieki iltung'anak,
hauulizwi kitambulisho chochote.
mikinkilikuani enkitambulisho akeyie nara enayieuni.
Hili ni zoezi la siku 10,
Ore ena naa erishata oonkolong'i 10
limezinduliwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan tarehe 11.
naa ketabolo Mheshimiwa Rais tende wueji te Dodoma tenkijiji naji Chamwino ntarikini 11
Kwa hiyo zoezi litafungwa tarehe 21.
naa kepuoi aiken ntarikini 20.
Basi kwa kumalizia, niwashukuruni tena sana kwa kazi kubwa ambayo imefanyika mpaka sasa hivi.
Ore naa paalo aitabaya, najoki ntae ashe oleng' tesiai nitaasa metabaiki ena rishata.
Nimepewa figa hapa na kamati,
Aishoo enkamati esiana orkikenat otii ene,
lakini ningependa tuijadili kabla sijatamka.
kake ang'as alo naa aliki ntae arashu aikilikuan.
Niliulizia mahitaji ya kanisa ili liweze kutumika.
Ore duo paabau ene nang'as aikilikuanisho ajo kanyoo eyieuni te kanisa.
Nikasema mahitaji gani yanahitajika ili kanisa liweze kutumika sasa hivi.
Najo kanyoo eyieuni pee eng'asai aasishore kanisa tena rishata.
Na kwenye bajeti iliandikwa milioni 5,
Ore tiatua budget nijo duo etejoki milioni 5,
lakini tukasema tutashauriana na Father
nikipuo nikijo king'amaro olarikok le kanisa
ili kufahamu benchi nzuri ambazo zinafaa kwa kanisa Katoliki ni wapi.
pee kiyiolou sii ajo kanyoo oishiakinore peepiki kanisa sidai nijo ena Katoliki.
Sasa hivi harambee ni nyingi sana,
Ore taata nji harambee netaa kumok oleng'.
lakini sitakimbia la kukataa hata moja,
Kake makwet nemeeta enadung'oo.
kwa sababu ni wajibu wangu kama mbunge kuwa karibu na nyie.
Amu ina taa esiai ai naishiakinore paas orbungei paanyikaki intae.
Lakini naomba hii ahadi ya mabenchi,
Kake aomon ore ina kisiligata olorika oshi naitawuo,
mke wangu yuko Monduli wiki hii,
etii entasat ai Monduli tiatua ena wiki,
ndio mshika mikoba wangu.
naa ninye duo nanapita mpapari
Basi naomba sana mzee Lemalali,
metaa aomonu papa lai le Malali,
naomba hili jambo tumalize wiki hii.
maidipa sii ina siai taata tiatua ena wiki.
Baada ya kusema hayo jamani,
Ore taa paidip atejo nejia,
niwashukuru sana.
alo taa aisho ntae enashe.
Niwashukuru sana.
Alo taa ajoki mayiolo taa enaa itoning'o enetejo orbungei amu ijo itigira ake. Itoning'o taa, ore olorika pookin papa mwenyekiti lenkamati epuo aitabaya orbungei. Ajo ore tena Jumapili neliki ntae enetabaikiaki, si ndio? Pae karibu.
Imekuwa siku ya baraka sana.
Elee ele kekun orkekun lemayianata.
Kwa mamlaka niliyopewa na kamati, harambee yetu ya siku ya leo tumeweza kufikisha, lakini kwa maana harambee yetu ya leo Mungu ametusaidia kufanikiwa kwa kiasi cha shilingi 30,930,500. Asanteni sana na washukuru sana, asante.
Ore taa esiana oompisai esiai nakitaasa naa milioni 50 naibung'itai taa toonkaik, nkeenta 9 o nkalifuni 50. Naa.